Mwana Hasbilioni, nimezipokea taarifa hizi ambazo natamani na wewe kwa ukimya na utulivu wa hali ya juu uungane na mimi kufahamu kisa na mkasa ambacho kimepelekea michepuko wawili kutwangana, wote wakiwa wanamgombania Mwijaku. Stori kamili inaanza baada ya video hii.
الذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين لا يقولون ربنا اصرف.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kupitia ukurasa wa waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Dorothy Gwajima, kama ambavyo ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram umeeleza bayana nafasi yake kama Minister of Community Development, Gender, Women and Special Groups. Gwajima ameweka maelezo yafuatayo kwa masikitiko kabisa, akielezea namna ambavyo michuano imetokea na baadaye wakachakazana michepuko hawa ambao wote inadaiwa Mwijaku ndo chanzo cha yote. Gwajima ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Nimesikitishwa sana kutumiwa video zilizosambaa online zikionyesha tukio la mabinti wanafunzi wa chuo kikuu kimojawapo nchini wakimdhalilisha binti mwenzao mwanafunzi wa chuo kikuu kingine kisa ugomvi ambao wangeweza kuumaliza kwa njia nyingine ya heri na siyo shari kama ile. Inasikitisha sana kuona mabinti wasomi ambao wangetakiwa kuunganisha nguvu kupambana kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, badala yake wanatumia nguvu zao na elimu zao kukatiliana, kudhalilishana na kujidhalilisha wao kwa wao. Udhalilishaji waliofanya kwa binti mwenzao haukubaliki kabisa na unastahili kukemewa kwa nguvu zote, kwani ni kinyume na sheria zote na pia sio utu wala sio haiba ya wanawake wa dunia ya sasa, kwamba akishapishana na jambo na mwanamke mwenzie au mtu yeyote mwingine yule, basi amfanyie udhalilishaji, kwani huko ni kujidhalilisha yeye mwenyewe na kudhalilisha wanawake wote. Ifuatayo ni hatua ambayo ameitaja Mheshimiwa Waziri. 1. Nimewasiliana na manusura ambapo atapata huduma za ustawi wa jamii, yaani msaada wa kisaikolojia na huduma za dawati la jinsia na msaada wa kisheria ili haki itendeke. Namba 2, nitawasiliana na wakuu wa vyuo husika kupitia madawati ya jinsia kwenye vyuo husika ili hatua za nidhamu zichukuliwe kupitia sheria na miongozo ya vyuo husika dhidi ya waliofanya udhalilishaji huu. Wito wangu, yaani wito wa waziri, tuache kumaliza migogoro kupitia utaratibu wa kudhalilisha wengine. Aidha, wanawake wenzangu wote, hima tulinde heshima na haiba yetu kwa kuungana kutokomeza ukatili wa kijinsia na kwa watoto, huku sisi wenyewe tukijitenga na hatua za kikatili na kudhalilisha wengine. Hakuna aliye juu ya sheria. Baadaye akamtagi Mange Kimambi akasema, asante kwa ushirikiano, nimempata huyu binti na utaratibu unaendelea ili apate haki zake polisi. Moja ya jumbe na habari zilizoweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo kwa ukubwa zaidi ni habari hii. By the way, kama ulipitwa na baadhi ya matukio yaliyofanyika kule Lagos, Nigeria kwenye sherehe za kuweza kuwaunganisha wawili, namzungumzia Jux pamoja na mrembo Priska kutokea nchini Nigeria. Naomba nikuache video hii ikawe sehemu ya kile ambacho hukukiona kiwe sehemu yako pia.
Gorgeous baby.
Actualizing governor, Mr. Infrastructure.
My gorgeous baby.
Actualizing governor, Mr. Infrastructure.
My gorgeous baby.
Actualizing governor, Mr. Infrastructure.
25.
2025. Yeah. That's what's up. That's what's up. Thank you. Thank you.
I got you. Hold the leg of mommy and daddy. Juma only ẹni sùúrù yàrá. Okay, anybody I touch will stand up. Okay? But before then, Juma, can you tell us the name of the person you are here for? Who is giving the microphone? And say after me. Ẹ bá mi fún ní microphone. The name of your wife to be. Back up, please hand over the microphone. You are here because of who?
Priscilla Joke Ojo.
Say mo bẹ̀bẹ̀ fẹ́.
Mo bẹ̀bẹ̀ fẹ́.
Mo bẹ̀bẹ̀ fẹ́.
Mo bẹ̀bẹ̀ fẹ́.
Ṣó bẹ̀bẹ̀ mo bẹ̀bẹ̀? Mo bẹ̀bẹ̀ fẹ́. When I ask you, you say mo bẹ̀bẹ̀ fẹ́. Ṣó bẹ̀bẹ̀ fẹ́ Priscilla Òjó Àjọkẹ́ àbí ò bẹ̀bẹ̀ fẹ́?
Mo bẹ̀bẹ̀ fẹ́.
Again.
Mo bẹ̀bẹ̀ fẹ́.
When I now touch you, if I don't touch you, no stand up. Jẹjẹ lọ́jọ́ kan lòún bẹ̀bẹ̀ rí o. Jẹjẹ lọ́jọ́ kan. Jẹjẹ lọ́jọ́ kan lòún bẹ̀bẹ̀ rí o. Bẹ̀bẹ̀ ó tó bẹ̀rẹ̀ fẹ́ bí wá. Ó bẹ̀bẹ̀. Everybody has.
Sorry, probably. That's good, man. Yeah. It's going down, man. Reading proper like steel and copper, they call me General JC for JP 2025. We here now.
My gorgeous baby.
Actualizing governor, Mr. Infrastructure.
My gorgeous baby.
Actualizing governor, Mr. Infrastructure.
My gorgeous baby.
Actualizing governor, Mr. Infrastructure.
25.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,